Sio jambo la kupuuza. Linaweza kukutajirisha na linaweza kukufanya kuwa fukara. Watu wengi wamekuwa ni mafukara kwa sababu wanashindwa kutambua ulimwengu wa roho au kuenenda sawasawa na ulimwengu wa roho unavyohitaji. Kuna ulimwengu wa roho wa aina mbili, ulimwengu wa roho wa giza na ulimwengu wa roho wa nuru. Kimsingi, ulimwengu wa giza ulitokea baada ya ulimwengu wa nuru kuanza. Yaani ulimwengu wa nuru ulianza na mwisho ukaja ulimwengu wa giza. Hizi ulimwengu wa roho ni vitu ambavyo viko serious, na ni kweli kabisa kuna vitu ambavyo vinaweza kutokea kwenye ulimwengu wa mwili mpaka vianzie rohoni. Nikiwa namaanisha kwamba kila kitu unachokiona duniani hujue kimepangwa, kimeanzia rohoni. Usipokuwa unajua kanuni za rohoni, kuenenda kwako kutakuwa ni kwa shida sana, na asilimia nyingi utakuwa unasaidiwa sana kwa sababu wewe utakuwa hujui ulimwengu wa roho. Nikiwa nasema utasaidiwa, ninamaanisha utakuwa unasaidiwa na waganga na wachawi na watu ambao hawaelewi sana kwenye ulimwengu wa roho, kwenye nuru, watakuwa wenyewe ni upande wa giza. Kuna athari ambazo utazipata usipoujua ulimwengu wa roho. Jaribu kutafakari mafanikio yako kwa nini yamekuwa ni madogo. Jaribu kuchunguza kwenye ulimwengu wa roho. Nikiwa nasema ulimwengu wa roho, ninamaanisha upo wa aina mbili kama nilivyosema mwanzo. Unatakiwa ujue kitu kimoja. Katika kufuatilia ulimwengu wa roho, unatakiwa ujue hizi ulimwengu wa roho ziko za aina mbili, za nuru na giza. Kwa hiyo angalia ulimwengu ambao unauona wenye manufaa hata katika roho yako, wenye manufaa hata siku ya mwisho. Jaribu kumfuata Kristo awe ni Mwokozi na Bwana wa maisha yako, naye atakupigisha hatua katika ulimwengu wa roho. Kwa maana Biblia inasema, njooni kwangu ninyi msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa kumfuata Kristo pindi unapokuwa upo katika mizigo. Usisahau kumfuata Kristo kwa sababu yeye ndiyo mwongozo wetu na ndiyo ishara zetu na ndiyo kila kitu chetu ambacho kinatufanya sisi tujue huu ulimwengu wa roho na tuweze kusurvive. Jaribu leo kumfuata Kristo naye.